Shirika la kitaifa la kusambaza dawa nchini KEMSA limesambaza shehena ya dawa yenye thamani ya shilingi milioni 60 katika hospitali ya Machakos Level 5. Dawa hizo zinatazamiwa kupunguza uhaba mkubwa wa dawa unaoshuhudiwa hospitalini humo, ikiwa ni njia ya kuimarisha huduma wanazopata wagonjwa, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Henry Tende.
Kwa muda wa takriban miezi 3, hospitali ya Machakos Level 5 imekumbwa na tatizo la uhaba wa dawa, tatizo ambalo limelemaza huduma za matibabu hospitali hiyo. Kwa sasa ni afueni kwa wagonjwa baada ya serikali kuu kupitia kwa shirika la KEMSA kusambaza shehena ya dawa hospitalini humo.
I expect our doctors to ensure that our medical workers to ensure that we do not have people complaining that there are no drugs, and yet have just sent quite a number of drugs worth 60 million to our hospitals.
Akipokea dawa hizo zenye thamani ya shilingi milioni 60, naibu gavana wa Machakos Francis Maliti amesema tatizo la uhaba wa dawa limechangiwa na kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kutoka kwa Wizara ya Fedha.
The equitable share that is supposed to come to the counties. But they have delayed for 3 months. The last time we got our equitable share of funding is about 3 months ago. So they have delayed for 3 months, and we hope that in the month of June they are going to give us some money.
Maliti ameiomba wizara hiyo kuimarisha shughuli zake ili kuhakikisha mgao wa fedha kwa kaunti mbalimbali unafanikishwa kwa wakati unaofaa, kupiga jeki utoaji wa huduma muhimu kwa wananchi.
We hope, and I want to request here, that the National Treasury releases the money.